Kiungo wa zamani wa Simba, kiungo wa sasa wa Yanga, ambaye hakupewa karata kubwa zaidi kuanza katika mchezo wa hatua robo fainali ya kwanza hapa nyumbani na katika kikosi chake cha Yanga hivi sasa. Kiungo ambaye watu wengi walikuwa na maswali, je, ataenda kufanya nini uwanjani? Kiungo ambaye watu hawakumtabiria mema pindi ambapo alipokuwa anashika mpira. Ni kiungo gani huyo? Kiungo ambaye amefanya pia kazi kubwa kwenye mechi ya hatua robo fainali ya kwanza hapa nyumbani katika mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kiungo ambaye pia ana uzoefu mkubwa huyo huyo, kiungo ambaye amecheza mechi nyingi sana za kimataifa akiwa na timu yake ya taifa, lakini pia na akiwa waajiri wake wa zamani Simba Sport Club, lakini kwa sasa yupo na jezi ya Yanga. Ni Jonas Mkude. Karibu tujue katika mechi ya robo fainali ya kwanza, je, amefanya nini kikubwa katika mechi ile, na je, kwa mechi ijayo nchini Afrika ya Kusini atafanya uwezo ambao ameuonyesha hapa nyumbani? Karibu, hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata updates zote za kimichezo pamoja na burudani, sehemu ambapo unajua kila lolote ambalo linakuwa linatokea kwenye ulimwengu wetu wa kisoka, lakini pia na ulimwengu wetu wa kiburudani. Kama tayari, asante sana wewe ambaye umesha subscribe channel hii na kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Asante sana. Lakini kama bado na unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV ili na wewe pia uwe mmoja wa watu ambaye tunakuwa tunakupa updates kama so taarifa ama ujumbe ambao tunakuwa tunauachia humu ndani wa kimichezo pamoja na burudani. Chini kidogo kulia mwa simu yako ya video hii kuna neno ambalo limeandikwa subscribe. Usajili wetu unaanza hivyo. Bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa maandishi mekundu and then itakuja alama ya kengele ambayo yenyewe pia utaibonyeza hiyo alama ya kengele ili kukuruhusu wewe ambaye unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV kupata updates hizi kila siku pale ambapo tunakuwa tunaziachia ndani ya masaa 24, iwe ni kwenye ulimwengu wa soka au kwenye ulimwengu wa kiburudani. Sasa Jonas Mkude amefanya kazi kubwa gani sana kwenye mechi ya robo finali ya kwanza hapa jijini Dar es Salaam pindi ambapo alipopewa karata, alipopewa na kuaminiwa na Miguel Gamondi kuanza katika mchezo huo badala ya kiungo Khalid Aucho kuwa na majeruhi. Kiungo Jonas Mkude nungunungu juzi usiku alikuwa na kazi nzuri sana kwenye eneo la kiungo cha Yanga, kiasi cha kumpa wakati mgumu fundi wa Mamelodi Sundowns Marcelo Allende ambaye alitajwa kuwa na thamani ya euro milioni 2.30 sawa na zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania katika mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha Miguel Gamondi ni kama aliwasurprise hivi mashabiki kumwanzisha kiungo huyo wa zamani wa Simba katika nafasi ya Khalid Aucho aliyekuwa majeruhi, kwani hakuna aliyekuwa akitegemea kama angeanzishwa, lakini alivishwa mabomu naye akajituma kuonesha uzoefu alionao ni hazina tosha kwa mechi kama hizo kwa sababu ya uzoefu wake. Mkude ambaye akishirikiana na Mudathir Yahya alifanya Yanga kuwa na utulivu kwenye eneo hilo huku akirahisisha mashambulizi kutoka na kuachia kwake mpira kwa haraka kwa pasi fupi fupi na ndefu aliyopiga pale ambapo inahitajika. Viungo wa Mamelodi wakiongozwa na Allende aliyekuwa na wakati mgumu kupita eneo hilo kiasi cha mara nyingi kuonekana akitengeneza mashambulizi yao kupitia maeneo yao ya pembeni ambayo yalikuwa yakitumiwa zaidi ya mabeki wao Khuliso Mudau pamoja na Divine Lunga ambaye wao walikuwa wakipenyeza mashambulizi pembeni mwa uwanja. Akiongelea kiwango cha Mkude, Miguel Gamondi, kocha wa Argentina anayeking'oa kikosi cha Yanga, alisema, nikinukuu maneno yake, "Niliamini kuwa anaweza kufanya vizuri kwenye eneo hilo kulingana na maandalizi ambayo tulifanya na sikuwa na shaka na hilo, na kiukweli niwapongeze wachezaji wangu wote kwa kazi nzuri ambao wamefanya. Bado tuna dakika 90 nyingine." Hiyo yalikuwa ni maneno ya kuwapongeza wachezaji wake wa Yanga Miguel Gamondi. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza Mkude kucheza dakika 90 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika akiwa na Yanga. Ikumbukwe kuwa kiungo huyo ana uzoefu wa kutosha na michuano hiyo, kwani wakati akiwa na Simba alicheza zaidi ya msimu mitatu tofauti na kufika hatua kama hii hatua ya robo fainali, ambao Yanga hawataki kuishia hapa, wao wanataka kwenda mpaka hatua ya nusu fainali kwenda kujua kunani. Let me know kwenye Eneo la compensation hapa chini, ingizo la Jonas Mkude kwenye kikosi cha Yanga kwenye hatua pale katikati badala ya Khalid Aucho, utofauti wake na uzoefu wake katika mechi hizi za kimataifa ataweza kuweka effort gani kwenye kikosi cha Miguel Gamondi? Dakika 90 za nchini Afrika ya Kusini zitaweza kuamua ni nani ataweza kwenda kuanza katika hatua nusu finali. Mimi sijajua kwamba Khalid Aucho je, atarudi na kumtoa Nungunungu katika eneo lake kutokana na uwezo aliouonyesha kwenye mechi iliyopita. Sijui, let me know kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Lakini pia kwa tathmini yako wewe, Jonas Mkude alichokionyesha katika mechi ile ya kwanza ya hatua robo finali hapa nyumbani, unampa asilimia ngapi? Je, ni kwamba gari limeshawaka na kuaminiwa kwenye mechi kucheza dakika 90 za Yanga badala ya Khalid Aucho, au Khalid Aucho ameshapata mtu wa kumpa moto kwenye kikosi cha Yanga? Tunasema kwamba kazini kwake kuna kazi tayari Khalid Aucho. Mimi sijui, anachia comment yako eneo la comment section hapo chini, na sisi kama Voice Kitaa TV tutaisoma. Asante sana pia wewe ambaye tayari umenifuatilia, na asante sana pia ambaye tayari umesha subscribe pale ambapo nimekwambia usubscribe channel hii. Asante sana mwanamichezo mwenzangu. Hii ni sehemu pekee ambapo tunapeana update hizi za kimichezo katika ulimwengu wetu wa kisoka. Shukran sana.